Mazishi ya Kennedy Mugambi Ngugi, mwanafunzi wa miaka 14 aliyefariki baada ya kugongwa na basi lile lile la shule linalompeleka na kumrejesha nyumbani kila siku. Kifo chake kilijiri baada ya kugongwa na basi hili baada ya dereva ambaye pia ni mkurugenzi wa shule hiyo, Stephen Gathegu, alipowauliza wanafunzi kusukuma basi hili lilipopata hitilafu na kukosa kuwaka. Gathegu alitiwa nguvuni na baadaye kuachiliwa kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea. Mkuu wa trafiki katika eneo hilo Jane Kiarie amesema kwamba stakabadhi za uchunguzi huo zitawasilishwa katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko baada ya wanafunzi kuandikisha taarifa kuhusiana na tukio hilo. Tulizuru familia ya mwenda zake siku moja tu baada ya mazishi yake, na leo babake ambaye pia ni chifu katika eneo hilo haamini macho yake na haelewi ni kwa nini mtoto wake akaulizwa kusukuma basi.
Yenyewe wako na hiyo jukumu ya kuelezea ile vile hali ilikuwa, ndio wafike kwa hiyo kiwango ya kuambia watoto sasa wasukume.
Sasa anatoa wito kwa idara ya polisi kuharakisha uchunguzi ili haki ipatikane. Juhudi zetu za kufika shuleni ziligonga mwamba, kwani usimamizi wa shule hii ulitufurusha pindi tu tulipojitambulisha kama wanahabari na kufichua tulichotaka. Hadi kufikia sasa basi hilo liko katika kituo cha polisi cha Tigoni. Huku familia ya mwenda zake ikiendelea kuomboleza kifo cha mpendwa wao, wamesalia na matumaini kwamba haki itapatikana licha ya ukosefu wa taarifa kutoka kwa maafisa. Hassan Bugambi, Citizen Nipashe.